Yes, mambo vipi, mambo vipi? Kuna watu wamekuwa wakinisumbua pale kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba Journalist Vinny, tutaka tusikie sauti yako ukitangaza, uko na sauti nzuri tena zaidi. Nikasema bila shaka sitakosa kuwatimizia ahadi yao. Unajua hapo hivyo watu wakisema kwamba Journalist Vinny, tunapenda sauti yako. Kikubwa tena zaidi nifuatilie kwanza pale kwenye mitandao ya kijamii, pale kwenye TikTok Journalist Vinny, pale kwenye ukurasa wangu wa Facebook Journalist Vinny, na itakuwa nzuri tena zaidi. Hapa ni RK Radio, tunakuletea matangazo ya taarifa kila nukta, saa na sekunde, lakini kikubwa tena zaidi baada ya lisali moja. Twende nalo. Wanataka kusikia sauti yangu jamani? Ndio hii. Nam ni saa 7 kamili mchana majira ya Afrika Mashariki, na hizi ndizo habari za sasa za RK Radio, stesheni nambari moja na yenye habari za kuaminika zaidi kote nchini. Pia vilevile chimbuko la wanahabari chipukizi wa kizazi kijacho. Hujambo na karibu. Jina langu ni Vincent Katila. Katika mtihani wa mwaka 2023, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alitaja kuwa kulikuwa na kuboreka kidogo kwa idadi ya watahiniwa waliopata alama ya A. Jumla ya watahiniwa 1206 walipata alama ya A na idadi kubwa kutoka shule za kitaifa. Shule zote za kaunti na kaunti ndogo zilikuwa na watahiniwa 12 waliopata alama ya A. Dakika ni 2 baada ya saa 7, ndakuwa hapa tena saa 8 kwa habari zaidi. Jina langu ni Vincent Katila. Wakati mwema. Ndiyo sasa jamani, ndio sauti sipenda niite sauti ya ninga, bila shaka nitakuwa naitika. Twende nalo.